Karibu mtazamaji wa Kreal Online TV YouTube channel yako ya kwanza mjini ambayo inakupa update na taarifa mbalimbali ambazo zinajili. Bila kusahau siku ya leo ni kukaribishe sana katika kurasa za magazeti, nami wako msomaji nitakuwa mtangazaji wako MC Makopa, ambaye mezani siku ya leo nina gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, katika kurasa za mbele unasema yafuatayo: wanaoambukizwa ukimwi kwa makusudi kulipwa. Wanaoambukizwa ukimwi kwa makusudi kulipwa. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe utapata taarifa kamili kuhusiana na taarifa hii. Pia Mkapa afichua mambo mazito. Mkapa afichua mambo mazito. Akiri kuingizwa mkenge EPA. Asema CCM inadhani iko chama kimoja. Asimulia safari ya maisha yake miaka 81. Ataka kuundwa kwa baraza dogo la ushauri. Ajibu tuhuma za kufanya biashara Ikulu. Mauaji ya Zanzibar bado yanamuumiza kichwa. Aonya ubinafsishaji wa viwanda na mashamba. Ashangaa tuhuma za kupendelea wakwe na mashemeji. Pia JPM anika alivyonusurika kifo kwa kunyweshwa sumu. JPM anika alivyonusurika kifo kwa kunyweshwa sumu. Katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii utapata taarifa hizi. Pia chama cha CUF yatangaza kujitoa uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa taarifa kamili pata gazeti lako nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa wa michezo unasema Pulisic aondolewa kikosi cha Marekani. Angalia katika gazeti lako la Nipashe ukurasa namba 28 utapata taarifa hiyo. Kelvin ndani ya Leicester City. Kelvin huyu ni kijana kutoka nchini Tanzania, anafahamika kwa jina la Kelvin ndani ya kikosi cha Leicester City. Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Kelvin John akiwa na chipkizi mwenzake wa Academic ya Leicester City ya England katika kambi yao ya Homeless Park Berovic Drive Training Complex juzi. Kevin amejiunga na Academy ya Leicester City kufuatia kwenda England kwa masomo. Huyo basi chipukizi mdogo kabisa kutoka Tanzania ajiunga na Academy kule Leicester City. Mambo mazuri kabisa ambayo unaweza kuyapata na kupata nakala yako ya gazeti lako la Nipashe. Pia Mkwasa, hiki ndicho kinachoitesa Yanga, asema wachezaji wengi wamekata tamaa, hivyo kazi kubwa ni kuwajenga kisaikolojia na kuwarejeshea. Ni yapi hayo? Basi jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe kwa taarifa zaidi. Na nikiliangalia gazeti langu la Mwananchi kurasa za mbele, habari ambazo zilizopo ni kwamba vitambulisho vya taifa kilio kila kona. Vitambulisho vya taifa kilio kila kona. Kwenye kurasa wako namba 3, gazeti la Mwananchi, jipatie nakala yako uweze kuona nini kimejiri kwenye vitambulisho vya taifa. Waliomuua Kamanda Baro kunyongwa. Ukurasa wa 6 unasema waliomuua Kamanda Baro kunyongwa. Ni habari ambayo pia ipo katika kurasa zetu za mbele kabisa katika gazeti la Mwananchi. Mambo 6 anayojutia mzee Mkapa. Mambo 6 anayojutia mzee Mkapa. Mauaji ya watu 22 waliokufa wafuasi wa CUF kisiwani Pemba ni suala ambalo bado linamuumiza. Pia katika gazeti letu la Mwananchi kuna mwonekano wa kitabu cha rais wetu mstaafu Mheshimiwa Mkapa ambacho kinaitwa My Life My Purpose. Yapo mengi ambayo yameelezwa kuhusiana na kitabu hiki na pia mengi ambayo yamezungumziwa kuhusiana na kitabu hiki, yaliyomuumiza, mageuzi yaliyozua utata, mafanikio na siasa. Jaribu kujipatia gazeti lako la Mwananchi ili uweze kupata taarifa zaidi. Pia viongozi wa dini wadau wataka mazungumzo wa uchaguzi wa mitaa. Viongozi wa dini wadau wataka mazungumzo uchaguzi wa mtaa. Pia CUF yajitoa serikali za mitaa. CUF yajitoa serikali za mitaa.
Nafikiri masuala mazima ya uchaguzi. Ili kupata taarifa kamili, basi moja kwa moja jipatie nakala yako gazeti la Mwananchi. Na katika gazeti la Mwananchi, katika habari za kimataifa ukurasa 28 unasema rais wa Bolivia akimbilia uhamishoni Mexico. Rais wa Bolivia akimbilia uhamishoni Mexico. Jipatie gazeti lako la Mwananchi kwa taarifa zaidi. Siasa pia katika ukurasa wa Mwananchi, gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa siasa Jumatano ukurasa namba 13 unasema tunachokikosa ilikuwa uchaguzi huru wa mitaa. Hizo ni habari za siasa. Mwananchi, gazeti lako kabisa, jipatie nakala yako kwa taarifa nyingi zaidi. Pia Rais Magufuli aeleza alivyonyweshwa sumu. Rais Magufuli aeleza alivyonyweshwa sumu. Jipatie gazeti lako la Mwananchi upate taarifa kamili zaidi. Na katika michezo tunaona kwamba Samatta aipa neno Taifa Stars. Maneno gani hayo aliyowapa Taifa Stars? Jipatie gazeti lako la Mwananchi. Makocha ligi kuu kitanzini. Makocha ligi kuu kitanzini. Ni magazeti yako ambayo nimeweza kukupatia vichwa vya habari mbalimbali katika gazeti lako la Nipashe sambamba kabisa na gazeti lako la Mwananchi, ambapo siku ya leo uliweza kupata vichwa vya habari kupitia magazeti yako haya. Pia unaweza kujipatia nakala yako kwa taarifa mbalimbali. Kumbuka ulikuwa nami msomaji wako naitwa MC Makopa, ambaye nilikupitia haya magazeti, lakini unaweza kuendelea kufuatilia YouTube channel yako kama Kreal Online TV, kuwa kwanza kusubscribe ili upate update zote ambazo zinajiri. Nyuma ya kamera anaitwa Jax Director. Asante na tukutane muda mwingine. Endelea kufuatilia Kreal Online TV. Asante.